CPAT Dr. Neema Musa Msusa, Makamu Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya NBAA, CPAT Pius Maneno, Mkurugenzi Mtendaji wa NBAA, Dr. B.S. Sreekumar, Mkurugenzi Mtendaji Unique Academic na mfadhili wa mradi wa jengo hili, Mwandishi Daudi Kondoro, Mtendaji Mkuu wa TBA, Management ya NBAA, watumishi wa NBAA, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Ndugu Makamu Mwenyekiti, awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuendelea kuijalia nchi yetu amani na utulivu. Aidha, napenda kutumia nafasi hii kukupongeza sana wewe binafsi pamoja na mwenyekiti wa bodi kwa kuisimamia vyema taasisi hii ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi wa Hesabu Tanzania, yani NBAA. Ndugu Makamu Mwenyekiti, ujenzi wa jengo hili la kusomea wanafunzi yaani study lobby ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, ambapo katika ibara ya 80 ukurasa wa 130 kipengele cha afua ya elimu ya juu sehemu B kinasema, naomba kunukuu: Chama cha Mapinduzi kinatambua umuhimu wa sekta ya elimu na mchango wake katika kutekeleza serikali kuboresha na kuongeza miundombinu ya vifaa vya kujifunzia, kufundishia na utafiti ili kuongeza uwezo wa taifa na kutatua changamoto za kijamii na za kiuchumi. Mwisho wa kunukuu. Ndugu Makamu Mwenyekiti, pia katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa uzinduzi wa Bunge la 12 Dodoma mnamo tarehe 13 Novemba 2020, pamoja na mambo mengine alieleza mkakati wa serikali wa awamu ya tano katika sekta ya elimu ambapo imepanga kujenga na kukarabati miundombinu ya elimu ikiwa ni pamoja na kuboresha maktaba. Hivyo basi, ujenzi huu wa jengo ni utekelezaji wa ahadi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Tumpeni hongera na tumpigieni makofi rais wetu. Ndugu Makamu Mwenyekiti, napenda kuwapongeza NBAA kwa kuendelea kutekeleza majukumu yenu ya msingi kwa ufanisi, ikiwa ni pamoja na kuendesha mitihani ya CPA kwa wahasibu wetu ambao na kujenga mazingira mazuri ya kujisomea kwa wanafunzi wanaojiandaa na mitihani hiyo. Ndugu Makamu Mwenyekiti, ujenzi wa jengo hili la kusomea wanafunzi yaani study lobby utawapa nafasi nzuri wanafunzi wanaojiandaa na mitihani ya CPA, na hivyo ni mategemeo yangu kuona ufaulu unaongezeka. Kwa hivyo wanafunzi, tunakuombeni msome sana, mjitahidi, maana mshajengewa mazingira mazuri ili muweze kusoma kwa ufanisi. Ni imani yangu kuwa wanafunzi watakaotumia jengo hili kwa ajili ya kujisomea watalitunza ili hatimaye liweze kudumu kwa muda mrefu. Ndugu Makamu Mwenyekiti, kwa niaba ya serikali napenda kutoa shukrani za dhati kwa Dr. B.S. Sreekumar pamoja na familia yake kwa kutoa ufadhili wa kuharamia ujenzi wa jengo hili kwa 100%. Asante sana Dr. Sreekumar, thank you very much and your family. Ndugu Makamu Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania na wananchi wengine wenye uwezo wa kuiga mfano huu mzuri kutoka kwa Dr. Sreekumar ili kurejesha kiasi kidogo kwa jamii kama sehemu ya mchango wao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na hatimaye tuweze kujenga nchi yetu kwa pamoja.
Kama ulivyo msemo wa Kiswahili kuwa mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Ndugu makamu mwenyekiti, aidha nichukue fursa hii kuipongeza taasisi ya TBA kwa kusimamia jengo hili. Tunataka kuona TBA ikisimamia ujenzi wa majengo kwa ufanisi mkubwa ili majengo haya yaweze kudumu kwa muda mrefu na thamani ya fedha iliyotumika iweze kuonekana. Hongereni sana. Ndugu makamu mwenyekiti, mwisho napenda kurudia kuwapongeza kwa kazi nzuri mlioifanya na kusimamia kada hii muhimu ya uhasibu na wauguzi na wakaguzi wa hesabu ambayo ni muhimu sana katika usimamizi wa rasilimali fedha. Ndugu makamu mwenyekiti, baada ya maelezo hayo machache, napenda kuwatangazia kuwa jengo hili la kusomea wanafunzi yani study lobby limezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana, nashukuru.
Dr. Sreekumar, tafadhali tunaomba akabidhiwe zawadi ya mama. Mama. Mama mpe. Tunaomba na mama Sreekumar mpe zawadi ya mama Sreekumar. Anayefuata ni mwakilishi kutoka Esteem Construction Limited. Mwakilishi kutoka Esteem Construction Limited. Esteem Construction Limited. Mwakilishi wa mjenzi Esteem, okay, Dr. Sreekumar atapokea kwa niaba ya Esteem Construction Limited. Asante sana. Anayefuata ni Balakrishna and Company Limited. Hawa ndio consultant. Balakrishna and Company Limited. Mwakilishi kutoka Balakrishna Limited. Tupige makofi tafadhali. Asante. Anayefuata ni mwakilishi kutoka Tanzania Building Agency TBA ambaye ndi project manager. Anaitwa nani?
Zawadi ya mwisho tumuombe makamu mwenyekiti aweze kumpatia zawadi mgeni wetu rasmi kwa ajili ya tukio hili la leo. Tunakushukuru. Makofi, makofi kwa mgeni rasmi. Asante sana, naomba tuketi. Asante sana. Basi moja kwa moja naomba nimkaribishe mfadhili wetu Dr. Sreekumar ili aweze kuzungumza machache.